Yapo mengi tunajifunza, lakini pia yako mengi tunapata darasa zaidi tunaposikia maisha ya wenzetu, hasa yale ambayo wanatueleza, wanatuambia, nasi tunaleta kwako upate kujifunza. Tuko msimu mpya, sehemu ya tatu. Jana tulikuwa sehemu ambapo dada yetu Odilia alipata nafasi ya kutuambia kati ya shangazi yake pamoja na mama ambaye amejitokeza kumsapoti ama kumsaidia. Ndio Odilia anasema mama huyu amefanyika baraka sana kwake kwa sababu yupo katika wakati mgumu. Anasema anaumizwa na maneno ya watu. Unajua, unatembea unasikia watu wananong'ona, wanasema hawajamwambia, yani yupo anajua ama hajui chochote. Lakini pia Odilia anasema mimi sasa nimeshajua afya yangu, na ni kwa muda mrefu pengine nilikuwa sijigundui kuwa mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nilikuwa sijui, yani sijui kama mimi ni mwathirika, sijui. Lakini mama huyu amenisaidia na kunipa msaada, hata kunijenga, kwa sababu najiuliza na vitu vingi nahitaji kusaidiwa. Mpaka sasa hivi sijui babangu na mama yangu wako wapi. Yaani mimi nipo kwenye mikono ya watu tu, sijui nina wazazi ama sina, sijui. Lakini pia chanzo cha maradhi, yani chanzo cha kujigundua kwamba mimi nina maambukizi, yani yametoka wapi? Unajua, kwa hiyo vitu vingi mimi sijui. Lakini mama huyu alisema atanisaidia. Odilia anasema mimi shangazi akang'ang'ania, akasema kwamba yeye ndo ataondoka na mimi. Kwa hiyo msaada wa yule mama mimi nikaukosa. Odilia anasema kweli mimi nikaondoka na shangazi kwa mara ya kwanza. Nazungumza kitu kwa mara ya kwanza. Sasa ni binti ambaye nimemaliza darasa la 7, ni binti ambaye nina ufahamu wa kutosha, sioni sababu ya kufichwa. Lakini Odilia anasema kwa mara ya kwanza mimi ndio nafika katika jiji la Dar es Salaam. Yani natokea sasa, natokea Rombo, natoka Rombo, natoka kijijini ndo nakuja sasa Dar es Salaam. Shangazi, nakumbuka sana, shangazi alisema hutoondoka na mtu mwingine yoyote. Shangazi akasema nakata tiketi mapema, tunaondoka asubuhi, yani kesho yake tunasafiri. Odilia anasema kweli mimi nikasafiri na shangazi. Odilia anasema nimefika Dar es Salaam kweli tumepokelewa. Sasa mimi siwajui wengi, siwafahamu. Ninamjua shangazi ambaye amenilea, namjua shangazi ambaye kanifata kaja kunichukua, na mashangazi kama wawili na wajua ambao nimetambulishwa ni mashangazi zangu. Sasa lakini waliotupokea hapa ni watu ambao mimi siwafahamu. Shangazi akasema tunaelekea nyumbani kwa hapa Dar es Salaam, mimi sijui chochote, naona tumepokelewa tu. Kwa hiyo tukapanda gari tukafika mpaka nyumbani, ambapo hapo ndipo anapoishi shangazi, na ndo naambiwa kwamba hapa ndo kwa shangazi. Shangazi akanikaribisha karibu, lakini hapa ni sebuleni, nimefika nimekuta watu wapo. Shangazi akasema hawa ni ndugu zako, ni binamu zako, hawa ni ndugu zako. Odilia anasema nikafurahi sana kuwaona, wakanipokea. Odilia anasema lakini nyumba inaonekana kama yani ina watu wengi, yani ina watu wengi, yani hawa ambao natambulishwa ni ndugu zangu. Shangazi ananitambulisha hawa ni kina kaka, nimekuta wamekaa hapa. Lakini pia wakati tu niko hapa walikuja watu wengine. Shangazi akasema hawa wametoka chuo, nao pia ni ndugu zako. Wakati nipo hapa pia nimekaa hapa, muda ulipofika shangazi alisema kaa tu hapo kwanza tukuandalie sehemu ambayo utakuwa unalala na mambo mengine. Kwa hiyo nilikaa pale sebuleni mpaka majira yale ya tuseme, kwa sababu nimefika jioni, tumefika jioni Dar es Salaam, kwa hiyo hukupita muda mrefu sana kigiza kikaingia. Kwa hiyo Kigiza kilivyoingia basi akaja baba hapa, nikatambulishwa kwamba huyu ndio mume wa shangazi. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mimi najisikia sasa nipo hapa. Kila anayefika hapa anatambulishwa huyu ni fulani, huyu ni fulani, na mimi ni mgeni. Kwa hiyo nataka kufahamu zaidi, nitakuwa na kina nani, nipo na kina nani. Odilia anasema nikaandaliwa chumba ambacho nitakuwa nalala na mabinti wenzangu ambao ni watoto wa shangazi pia anavyoelezwa, na wale wakaka ambao wako hapa nikatambulishwa kwamba ni ndugu zangu, wao pia wana sehemu yao. Kwa hiyo mimi nitakuwa upande wa mabinti wenzangu. Odilia anasema mambo yalikuwa ni mazuri na palipambazuka. Siku nimeamkia sasa kwa mara ya kwanza ndo nimeamkia hapa katika hii nyumba. Hii ni familia ambayo naona mimi wana upendo, kwa sababu tangu nimefika naona kuna maelewano. Lakini kila mtu alipotoka sasa majira asubuhi nikabaki mimi na shangazi. Wote hawa watoto wake wametoka, nyumba nzima. Shangazi akasema mimi leo sitatoka na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo tunabaki wawili. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akaniambia nataka tuzungumze hapa nyumbani, lakini nitakupeleka tena sehemu tukaongee, lakini nataka tuzungumze hapa nyumbani. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akaniambia, unajua Odilia, wewe ni mtoto wangu na kuna vitu natamani nikueleze na muda umefika mwafaka kukueleza. Nikamwambia ndio, ndio shangazi, nakusikia. Shangazi akasema tazama, we ni mrembo, we ni mzuri, na sisi hatuna vitu vya ajabu ajabu kwetu. Damu yetu ni kali. Yaani damu yetu sisi ni kali kweli. Uko vizuri sana. Nikamwambia asante shangazi. Shangazi akaniambia muda umefika kukueleza kila kitu ufahamu, lakini sitaweza kukuambia mwenyewe. Nataka twende sehemu, tutaketi, tutaongea, lakini sitaki umwambie mtu kitu chochote ambacho tutazungumza mimi na wewe. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akaniambia lakini una amani kukaa hapa kwangu? Unapaonaje kati ya hapa na Rombo? Unapaonaje? Nikamwambia hapa kwa sababu ni mjini na sijajua nafanya nini shangazi, kwa sababu wenzangu wote wanatoka asubuhi, mimi nitakuwa nafanya nini hapa? Shangazi akasema usijali, yani mimi ndo wa mjini, ukisikia shangazi la mjini ndo mimi. Sasa hapa nitakuambia cha kufanya, wala usijali. Nataka kwanza tukazungumze kitu, na nimekuambia tena usimwambie mtu yoyote chochote tunachoenda kuongea. Nikamwambia ni leo. Shangazi akasema ndio, tutatoka leo, tunaenda. Unajua huku Dar es Salaam kuna sehemu nzuri za kwenda. Nataka twende beach. Twende sehemu moja beach pazuri sana, pana upepo mzuri, pana mchanga mzuri, mchanga mweupe, tofauti na kule Moshi. Huku wenzetu kuna mchanga mweupe, kuna bahari. Ushawahi kusikia bahari? Ushasikia beach? Nikamwambia ndio, lakini si unajua. Akasema basi utaenda, tutaenda, hatupotezi hata muda, tutaenda leo. Ngoja kwanza tuwatengea wa chakula, si tuondoke. Nikamwambia tutachelewa. Akasema wewe hatuwezi kuchelewa kwa sababu kule, yani sisi tukitoka hapa tuna usafiri hapo, yani hatuchelewa, hatukai mbali kutoka, yani kutoka hapa na tunapoenda huko hatupandi hatusafiri usafiri mrefu sana. Jiografia Dar es Salaam tofauti na ya kule Moshi. Nikamwambia sawa. Odilia anasema shangazi, tulivifanya vya kufanya hapa kwa sababu kuna watu ambao watarudi wasije wakakuta nyumbani hapako vizuri, tulipatengeneza sawa. Mimi na shangazi tukatoka.
Tukafika kweli anaposema panaitwa bichi, mimi sijui popote, mimi namfuata yeye shangazi. Kwa tukafika hapo, kweli pana mazingira mazuri, pako vizuri, kuna upepo kama alivyokuwa akisema. Tukakaa hapo tukazungumza. Shangazi akaniambia, Odilia, wewe ni mtoto wa kwetu, lakini kuna mambo ambayo yalitokea natamani nikueleze. Odilia anasema namsikiliza shangazi kwa makini kwa sababu natamani kufahamu na ninayo maswali mengi, yani nina maswali mengi kweli. Kwa shangazi nasubiri kama vile atekenye kidogo na mimi nianze kuuliza vitu vingi na niulize na sababu ya kufichwa ni nini. Odilia anasema shangazi aliniambia, akaniambia, Odilia, ulikuja katika mikono yetu tukaelezwa mengi kuhusu wewe. Haikuwa rahisi kukubalika kwetu. Kulikuwa kuna vuta ni kuvute nyingi. Tukielezwa kwamba, nikamwambia yani vuta ni kuvuta kuhusu mimi. Shangazi akasema subiri ni kueleza Odilia historia tu kuhusu wewe. Nikamwambia sawa shangazi. Shangazi akasema mimi ni mtu mzima, katika utu uzima nimeona mengi, na sisi ukoo wetu ama sisi hatuwezi kukubali damu yetu, yani tuikatae damu yetu, haiwezekani. Katika mazingira wewe umezaliwa, baba yako aliugua akafariki, na baada ya baba yako kufariki, sisi tulimuuguza baba yako mpaka anafariki dunia. Lakini baba yako alisema ana mtoto, yani ana mtoto wa nje. Sasa wewe yani mama ambaye ingetakiwa akuhudumie, yani akutunze, hakukupokea, hakukubali, alisema ni mzigo. Na babako alificha kwamba alikuwa na mwanamke mwingine, alikuwa na mwanamke mwingine. Yani wewe hapo ulipo una ndugu zako ambao sasa tunaita kama ni mke, sasa mke wa ndoa, yani mke mkubwa. Wewe mama yako alikuwa ni mchepuko, yani alikuwa ni mke mdogo. Kwa hiyo sisi hatukukubali wakati kaka yetu sisi anafariki dunia alipotuagizia, basi sisi ilibidi tukuchukue, na alikataa kabisa usiende kwa mama yako, yani kwa mama mwingine, yani kwa mama huyu ambaye alionyesha kukukataa. Sasa hakuwahi kukataa mbele yetu, lakini kaka, yani marehemu baba yako alisema huyo mama hataki kukufahamu wala hataki kukuona. Odilia mwanangu, napokutazama umefanana na baba yako, umefanana na baba yako kabisa, yaani mmefanana sana. Sisi hatukuweza kabisa kukataa damu yetu tangu mdogo, tangu mdogo. Odilia mama, nakupenda sana. Nikamwambia sawa shangazi, ina maana babangu mimi alifariki? Shangazi akasema ndio. Na kwa nini mlikuwa mnanificha kama babangu mimi amefariki? Na vipi kuhusu mama? Kama huyo mama mnasema ndo mwanamke wa ndoa ama mke mkubwa alinikataa, vipi kuhusu mama yangu mimi aliyenizaa? Odilia anasema shangazi alitazama chini. Nikamwambia shangazi, nakuuliza mama, kwa sababu mimi sijatoka kwenye mti, mama vipi? Au mama naye alinikataa? Shangazi pia bado hakunijibu. Odilia anasema nikamgusa shangazi nikamwambia naomba umalize. Shangazi, naomba umalize kuzungumza. Mamangu yuko wapi? Au mimi ni yatima? Au mamangu amefariki? Niambie, niambie shangazi. Shangazi alianza kulia.
Alilia kwa uchungu sana. Alilia akasema, sisi ni watu wazima mwanangu, lakini ujinga ulitawala katika akili yetu, tunashindwa, tukashindwa tujue tuanzie wapi, hata kukueleza ukweli tukashindwa. Wako watu walisema tutakuvuruga, kuna wengine wakasema sio rasmi, lakini mimi ndo najua kila kitu kabisa. Odilia mama, Odilia mwanangu, mamako pia na alifariki. Odilia anasema niliumia sana, niliumia, nilipata uchungu. Unajua kuna watu ambao tunaweza kuambiwa taarifa zao pamoja na kwamba muda unakuwa umepita, lakini kutokana na uzito wa watu wao katika maisha yetu, kutokana na umuhimu wa watu wao katika maisha yetu. Tazama, mimi ni binti ambaye sasa hivi ningetakiwa niwe shule, lakini nimeishi katika fumbo kwa muda mrefu. Nimeishi katika kipindi ambacho kumbe nina maradhi pasipo mimi kujua, kwa sababu tu ya kukosa baba na mama. Pengine wazazi wangu wangekuwepo, wangenipambania, wangenisaidia. Odilia anasema yasikie haya, kama kuna familia inanisikiliza, hakuna kitu kibaya kama kuficha na kuishi katika fumbo. Inauma, inaumiza sana. Odilia anasema shangazi akaniambia mama yako alifariki, yani wakati baba yako anaugua, mama yako, nikamwambia mama alifanyaje? Mama naye aliumwa na baba naye aliumwa nini? Oh, shangazi aliangua kilio sana. Yani kila nikigusa hapo ni kama leo natonesha vidonda vibichi. Shangazi akaniambia, naomba nikueleze ukweli, kwa sababu hata nikificha ushakuwa binti na tupo katika mzunguko katika hii dunia. Nataka nikueleze ukweli. Nikamwambia shangazi, niambie, umenileta huku, naomba niambie. Shangazi akaniambia, mwanangu Odilia, babako aliugua na baba yako alifariki. Kilichomuondoa ni kutozingatia na kuto kujipenda, na hakuwa msikivu, babako alikuwa mkorofi sana. Nikamwambia shangazi, unaniweka kwenye fumbo, msikivu kwenye nini, ukorofi kwenye nini, kujipenda kwenye kitu gani? Wakati huo moyo wangu umeshtuka. Odilia anasema moyo wangu umeshtuka kwa sababu kuna ninachokijua kwamba mimi katika hiki ambacho niko nacho. Shangazi akaniambia babako alipata ugonjwa huu wa kisasa. Nikamwambia ni nini? Babako alipata maambukizi virusi vya ukimwi na akawa ni mtu ambaye yani analipiza, yani kama vile anahakikisha kabisa hataki kufata zile taratibu. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye yeye anaueneza kwa makusudi, kwa sababu anasema kwamba mwanamke, yani mama yako mke mdogo, ndo alimpatia ugonjwa huo na akaupeleka mpaka kwenye familia yake, yani kwa mke wake wa ndoa. Kwa hiyo hasira na kutengana na mke wake yule mkubwa, mke wa ndoa, basi akakate tamaa. Kafika nyakati baba yako akawa hafanyi chochote, yani ajipendi kabisa. Nakumbuka shangazi akamtaja kwa jina baba, akasema jamani, fulani amekufa bado mbichi, yani amekufa jamani, bado tunamuhitaji, amekufa huku tunamuona na tunamueleza haupaswi kuishi hivi, lakini hakutaka kuelewa. Shangazi anasema siku ambayo baba yako anafariki wala hatukukaa muda mrefu, Hatukukaa muda mrefu, yani siku ambayo babako anafariki, yani kama masaa yamepita machache tu, tukasikia pia mama yako yeye amejinyonga. Kwa hiyo tulikuwa na mtihani mzito wa kujua tujui mtoto tumpeleke wapi. Tulikuwa na msiba mzito, msiba mzito mama, yani mji ulisimama, ni kitu cha ajabu. Hatujui kilichokuwa kinaendelea. Lakini siku ambayo tunapata taarifa babako anafariki, masaa machache yamepita, mama yako mzazi tunaelezwa naye amejinyonga. Kwa hiyo tuna mambo ambayo hatukupanga kukueleza. Tungekuvuruga, tungekuvuruga, tungekuvuruga Odilia, tungekuvuruga, tungekuvuruga kabisa mwanangu. Hata sasa hapo ulipofika, hivi vitu ni vitu vigumu, lakini una uwezo kustahimili. Sasa ushakuwa binti. Shangazi alizungumza vitu ambavyo siku hii hata sikuona kama niko bichi. Yaani hata sikuona kama nipo sehemu yenye upepo mzuri. Niliona nipo katikati ya moto unaonipa jasho. Yaani moto unaowaka, maji, maumivu, uchungu, moto ambao unaunguza kidonda. Yaani nilihisi nipo kwenye kikaango, kwa sababu vitu unavyovisikia ni vitu vizito. Kumbe mimi ni yatima na wazazi wangu wamefariki. Yaani nashindwa hata kusimulia namna ambavyo niseme mama yangu kwa nini alifanya hivyo, sijui, bado ni fumbo. Odilia anasema kumbe ndo chanzo cha mimi kupita katika mikono ya watu, ndo chanzo cha mimi kuishi katika mazingira ambayo nipo nayo sasa. Odilia anasema nikamwambia shangazi, sasa kwa nini na mimi hamkuniambia kama nina maambukizi mpaka nimefikia hatua mbaya kiasi hicho? Shangazi akasema, naomba sana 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 unisamee mwanangu, nashindwa kutambua kama ulikuwa unahudumiwa na mwenzangu, kwa sababu tulipanga tusikwambie chochote, hata kama utapatiwa dawa, wewe upatiwe dawa, lakini usiambiwe ni nini kinakusumbua. Sijui mwenzangu alikuwa anakuhudumiaje, maana ilifika hatua maisha ni magumu, hasa kwa huku Dar es Salaam, na mimi nilikuwa sijajipanga vizuri, ndio maana nikakurudisha kule Rombo ili mwenzangu naye aendelee, shangazi yako mdogo aendelee. Tulishindwa, maisha ni magumu. Nikamwambia shangazi, kwa mliona mimi ni mzigo wakati ni mtoto wa ndugu yenu? Shangazi akasema tuliamini kwamba mama yako mkubwa, yani mke mkubwa baba yako, angekubali, labda angekupokea, kwa sababu mipango, mali, kila kitu amekishika yule mwanamke, na ndio maana tuliamini kwamba kuna msaada mkubwa utaupata kwake, lakini alikataa, alikataa. Hata baba yako alivyotukataza ni kweli. Baadaye mdogo wangu alimtafuta akiwa kule Rombo, alimpigia simu mama yako mkubwa yule, yani mke mkubwa baba yako, alimpigia simu na akamueleza akuonee huruma, akuhurumie, lakini hakukubali. Alisema hataki matatizo wakati yeye ameshasababishiwa matatizo. Maneno mazito, maneno makali. Kwa umri wangu naona ni mazito, kwa sababu bado mimi ni binti mdogo. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia. Odilia na mengi ya kutuambia na mengi yanatufundisha na kutusisimua, na yote anatuambia ni ya ukweli, ameyapitia Na ndio maana yuko hapa naye kutueleza historia ya maisha yake. Odilia anasema tulizungumza mambo mengi na shangazi, na mimi nilimuuliza vitu vingi. Shangazi analia, shangazi ananiambia kwa uchungu, lakini mwisho kabisa nikamwambia, sasa shangazi, nini hatima yangu? Hilo ndo la msingi. Tayari mimi nimekubali kuwa katika hali, kwa sababu hata kama nyie hamkuniambia, tayari kuna yule mama ambaye nilikuambia angenisupport, angenisaidia. Lakini naamini wewe shangazi umenisaidia zaidi, kwa sababu nimeufahamu na ukweli. Kwa hiyo najua kabisa mimi kumbe sina wazazi, kumbe mimi sina baba, kumbe mimi sina mama. Hata kama nikionewa katika maisha hapa duniani sina mtu wa kumlalamikia. Hata kama nikiamka asubuhi sina mtu wa kumsalimia, hata wa kumpigia simu kumwambia nimeamka vibaya. Shangazi, mimi nashukuru kwa ukweli, nashukuru hata kwa ukweli ambao umeniambia. Lakini nini hatima yangu? Mimi sitasoma tena. Shangazi akaniambia usilie. Usilie Odilia, ndio maana nimekuchukua sasa. Kuna mambo mengi nazungumza na mume wangu, tutajua namna ya kukusaidia. Una ndugu zako pale nyumbani, nao pia tunafikiria namna ya kukusaidia pia. Kikubwa umeshakuja Dar es Salaam, umeshakuja na familia, umefahamu ndugu zako, alitashindikanika jambo. Alitashindikanika jambo. Na mimi nipo mjini muda mrefu, kwa hiyo tutajua namna ya kukusaidia. Usijali mwanangu. Shangazi alinikumbatia, akanifuta machozi, akaniambia twende nyumbani, lakini usimwambie mtu chochote, hata mume wako.